Yule mtu ambaye anaelewa na shida za Wakenya, yule mtu ambaye baba yake hajakuwa kitu, yule mtu ambaye alikuwa dhamiriwe na kutazamiwa kuongoza taifa letu, ameingia barabara ya kuongoza. Ndio unaona wote wanapiga kelele, wanaume nane wanakusanyika kupiga mwanaume mmoja. Naibu wa rais ameweka rekodi katika taifa letu. Mimi nakwambia wewe umetumwa na Mungu na umesaidia hata watu wengine kuokoka. Maisha yangu sijaona Raila mbele ya madhabahu akipiga magoti aombewe. Ni safari hii baada ya wewe kumsukuma na Ukristo mpaka anauliza huyu Ruto hii nguvu anatoa wapi? Anaambiwa na watu wake kanisani, wacha niende nikaombewe. Lakini kuna mikakati ambao amesahau. Lakini kama Mungu amekutumia Tinga akaokoka, hewala, wacha iendelee. Walikuwa wanaona ukisema uchumi kuanzia chini kwenda juu, wanasema hakuna hasla inaweza kuendesha nchi hii. Leo Raila anaongea mambo ya hasla, Kalonzo anaongea mambo ya hasla, Mudavadi anaongea akifika mbele anasema hasla, lakini uchumi, yote ni kitu kimoja.